Mtu mmoja atufungulie kwa maombi inshallah. Anyone?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Allahumma afina wa'fu anna wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Amin. Shukran sana. Naam, assalamu alaikum tena. Kwanza kabla ya yote twapenda kutoa hongera zetu kwa Dr. Bahsan kwa kupewa shahada yake ya PhD. Ni jambo ambalo twajivunia kama generation ya sasa na ni jambo la kuigwa na sisi sote hapa. Congratulations Dr. Bahsan, ama ni Dr. Mohamed Aidarus?
Bahsani tosha.
Haya, Dr. Nur inshallah. Vile vile karibuni sana nyote kwenye mahojiano yetu ya Zoom ambapo tumekuwa tukiwahoji wagombea wote wa kisiasa na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Lamu. Kwa majina naitwa Munafa Nkupi na mwenzangu hapa ni Dr. au Dr. Bahsan Aidarus. Na mgeni wetu maalum wa usiku wa leo ni Mheshimiwa Wakili Yusuf Abubakar ambaye ni wakili na ni mwanasiasa aliyetaka kiti cha useneta Lamu County kuanzia 2022 na pia aliyeshika first runners up na tayari ashatangaza nia yake ya kugombea nafasi hii ya useneta. Kwa ufupi, yani leo ni usiku wake, bila kusahau kuwa haya ni mahojiano ambayo yaliandaliwa na jamii kupitia kundi la WhatsApp la Lamu for People and Progress. Sheria zetu na kanuni zetu za mahojiano haya ni zile zile, sina haja ya kuzirudia rudia kila mara, lakini kwa ufupi ni lazima tuwaheshimu wale hawa wote ambao tunawahoji na sisi wenyewe pia tuheshimiane katika kuuliza maswali. Yani kuna opinions tofauti, lazima tuheshimu opinions za watu, nidhamu ziwekwe, yani kwa ufupi. Kisha pia kanuni ni zile zile. Kila mgombea atakuwa na dakika 2 ya kutoa hotuba ya ufunguzi na dakika 5 ya kujibu kila swali na dakika 1 kwa maelezo ya ziada. Yani kwa mfano kama swali halikujibika, then tunampa dakika 1 kuongezea kujibu. Alafu na maswali yetu hapa wakili, tunakuhakikishia kuwa tumeyachagua kwa makini na kwa tathmini kubwa, na yote yanahusu kaunti yetu ya Lamu na maoni ya wapiga kura. Kwa hivyo usione kama tuko biased, na ni sisi wenyewe ambao tumechagua hayo maswali. Hatukushirikiana na any team wakati wa kutunga hayo maswali, ni yale yale ambayo yako mashinani kwa ground na sisi wenyewe na elimu ambayo tuko nayo. Kwa washiriki wote nidhamu ni zile zile, tuzidumishe, na tunawaomba kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Yusuf Abubakar kwenye ukumbi, na nyinyi nyote mliohudhuria karibuni sana. Wakili, tunatazamia jioni yenye mafanikio na mahojiano yenye natija insha Allah. Tutaanza na dakika zako 2 za hotuba ya utangulizi inshallah. Karibu mheshimiwa.
Shukran dada Muna na shukran Dr. Bahsan, na pia mi nakupa pongezi kwa shahada uliyoipata. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Mimi ningependa tu kuwashukuru kwa kunialika katika mazungumzo haya, na kama alivyoeleza dadangu Muna, mimi nimetangaza kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, panapo afya na umri, 2027 nagombea kiti cha useneta cha Lamu. Kwa hivyo maombi yangu ni kwa nyote kuniunga mkono, tuweze kuungana kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya watu wa Lamu kwa kuleta maendeleo katika kaunti yetu ya Lamu kwa kutumia rasilimali ambazo tuko nazo na vile vile kuweza kushirikiana na kaunti nyingine za nchi ya Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba kama tunavyoomba dua kila siku kwamba Mwenyezi Mungu atujalie maisha mazuri hapa ulimwenguni na tuweze kutujalia maisha mazuri kesho akhera. Lengo ni kwamba tuwe na maisha mazuri katika kaunti yetu ya Lamu. Kwa hivyo yangu ni haya ya ufunguzi kwamba naomba usaidizi wenu, naomba sapoti yenu, naomba kuungwa mkono kwenu katika harakati hii ya kugombea kiti cha useneta ili tuweze kufanikisha maendeleo katika kaunti ya Lamu. Shukran.
Naam, shukran, shukran mheshimiwa. Kuwakumbusha, programs zetu zitakuwa ni za awamu tatu. Ya kwanza ni hii ya utambulizi, ya pili ni ya maswali ambayo tumeandalia, alafu ya tatu ni ukumbi huru, where participants will be asking questions verbally na wengine mutaweka maswali yenu kwa chat box. I now hand over the mic ama the session to Dr. inshallah. Dr., over to you.
Shukran, shukran sana dadangu Muna na Mheshimiwa Wakili Yusuf Abubakar, lakini naombi moja tafadhali kwa nyote, mkiniita Bahsani huwa imetosha, tusije tukaanza kubabaishana hapa kwa matitle makubwa makubwa. Kwa hiyo mi jina langu lililozoeleka mno ni Bahsani, Bahsani Darus. Kwa hivyo Bahsani itatosha, na nashukuru kwa pongezi zenu.
Tumeambiwa anzilu nasa manazilahum.
Asante wakili, asante.
Kwa hivyo usikatae
Naam, asante.
Usikatae sisi kukutambua wewe ni daktari.
Asante, shukran. Hata hiyo title ni natija ya jamii, kwa sababu mimi ni natija ya jamii, si jambo ambalo ni langu peke yangu. Kwa hivyo nilikuzwa na jamii, alhamdulillah, mpaka hapa tulipofika. Tukiingia moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu cha leo, ambayo ni awamu ya maswali ambayo tumeandaa siku ya leo. Tumemwandalia mgeni wetu, ndugu yetu Wakili Yusuf Abubakar ambaye ana azma kama alivyosema mwenyewe kuwania kiti cha useneta Lamu County mwaka 2027. Swali la kwanza, ndugu Yusufu, labda tufahamishe, wengi wetu labda wakujua, lakini tungependa kukujua zaidi, wewe ni nani? Maisha yako kwa ufupi imekuwaje mpaka ukafikia hii ya leo?
Na mimi majina yangu naitwa Yusuf Mahmud Abubakar Haji. Mimi ni wakili kama tulivyoelezewa na dada Muna. Nimeweza kupata shahada yangu ya kwanza ya Kenya Certificate of Primary Education katika shule ya Serani Primary School hapa Mombasa, alafu nikaweza kwenda Shimo la Tewa Secondary School ambapo nilipata certificate yangu ya Kenya Secondary Education. Nikatoka hapa nikaweza kufuzu kusoma shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, na baada ya kumaliza nimejiunga na Timamy and Company Advocates kama wakili kutoka 1998 kwa miaka 10 mpaka Around 2010 nikawacha, nikaenda kufanya kazi kama executive director wa chama cha kisiasa PNU Alliance, wakati ule chama cha Kibaki, President Kibaki. Baada ya hapo nikafungua 2013 nikafungua law firm yangu Abubakar Mwanakitina and Company Advocates. Vile vile nikaweza kufungua shirika la kutetea haki la binadamu la Haki Afrika, ambayo sasa hii mimi ni mkurugenzi mkuu ama executive director. Nimeweza pia kuwa secretary general wa chama cha Shirikisho Party of Kenya. Nimeweza wakati nikienda university nilikuwa mwenyekiti wa chama cha Mombasa University Students Association. Nilipofika University of Nairobi nilikuwa mwenyekiti, niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha students wa Kiislamu tukiita Students Association of the University of Nairobi. Mimi pia ni mwanzilishi wa shirika linalojulikana CMD, Center for Multi-Party Democracy. Ni katika wale waanzilishi na mimi nilikuwa ni mmoja katika youth leaders wa hiyo Center for Multi-Party Democracy. Mimi pia nilishiriki katika mchakato wa katiba pale Bomas of Kenya nikiwa kama coordinator ama mwenyekiti wa delegates kutoka mkoa wote wa Pwani. Kwa ufupi hiyo ndio harakati yangu. Nimekuwa nikipractice law kutoka 1998 mpaka sasa. Na sana mimi natetea kufanya utetezi wa haki kwa wanyonge wasiojiweza na ambao pengine wengi hawana uwezo wa kuweza kupata mawakili kuwafanyia kesi zao. Na mambo ya kijamii, nimeshirika na mambo ya kijamii. Kwa hivyo kwa ufupi mimi ndio Yusuf Mahmud Abubakar.
Asante sana wakili ndugu yetu wakili Yusuf kwa maelezo hayo. Bila shaka imedhihiri kwamba wewe ni mtu wa tajriba kubwa katika nyanja za sheria na nyanja za siasa na nyanja za utetezi wa haki za binadamu. Kuna jambo moja tumeshirikiana, sikujua siku zote kwamba sisi sote tulisoma Shimo la Tewa School. Ya, hata mimi nilipitia shule hiyo alhamdulillah, lakini nadhani baada yako sana, kwa hiyo hatukutana hapo.
Hata
Ala kuli hali, naam, tumefurahi kwa taarifa hiyo.
ndio.
Sitokuuliza kwa nini uliamua kuingia katika uwanja wa siasa. Umetueleza mwenyewe shughuli ulizozifanya, bila shaka ni shughuli ambazo zimehusiana sana na mambo ya kisiasa. Kwa hivyo it goes without saying, chembele cha wazungu mwisho wake utaangukia katika kutafuta wadhifa wa siasa, iwe ni MP, iwe ni senator, na labda baadaye, labda pia Mungu akujalia utawania kiti cha ugavana, who knows? Naam, labda nikuulize tu ndugu yetu Yusuf, ya historia yako imetujulisha kwamba uliwahi kuwania nyadhifa za siasa sehemu tofauti.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Ilikuwaje mpaka ukaamua Lamu ndio inaokufaa zaidi kuliko zile sehemu ambazo ulijaribu kabla?
Mimi niliwahi tu kugombea kiti Kisauni kwa sababu nimeona watu wakisema nimesimama Kwale, nimesimama Kilifi, Malindi, lakini pengine wewe weza kuniambia historia hiyo ulipata wapi? Kwa sababu mimi nilisimama tu kiti cha ubunge cha Kisauni katika by election 2004 kama sikosei, alafu na katika elections za 2007. Sijawahi kusimama mahali pengine popote kutaka kiti, na 2022 nikasimama useneta Lamu, na Labda nieleze kwa nini nilisimama Kisauni. Kisauni nilikuwa wakati ule ni Secretary General wa Shirikisho Party of Kenya na alikufa marehemu Karisa Maitha. Kwa hivyo wakaja wazee wa chama wakanambia, wewe kama Secretary General wa chama chetu hichi cha Pwani, gombea hichi kiti cha ubunge katika hii by election, na lengo kubwa ilikuwa ni kutangaza vitu viwili, kutangaza chama na kutengeza majimbo, kwa sababu sisi kwa tupigania federal governance system katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo wakataka tupate platform ya kuweza kutangaza sera zetu za majimbo. Ndio sababu tukasimama katika hiyo by election ya Kisauni na 2007 tukasimama. Lakini ikifika 2010 niliweza kuresign kama Secretary General na nikatoka chama cha Shirikisho Party of Kenya, na kama nilivyokuambia niliweza kwenda katika chama cha PNU Alliance kama executive director pale Nairobi. Na pengine watu waweza kushangaa ni kitu gani kilichonifanya mi baada ya kuresign Shirikisho Party of Kenya, kulikuwa PNU wakati ule Kibaki wanatafuta muungano wa Uhuru Kenyatta, marehemu Saitoti na Kalonzo Musyoka ili waweze kuungana wapate presidential candidate mmoja. Na walikuwa wanataka executive director mwenye tajriba. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, nilikuwa ni katika wale waanzishi wa Center for Multiparty Democracy. State House wakaenda Center for Multiparty Democracy wakataka kujua ni katika data yao ni nani ambaye ana tajriba. Sasa walipokwenda wakaona kwamba mimi katika waanzilishi wa CMD nilikuwa nimefundishwa political management and political leadership na Friedrich Ebert Foundation kwa mwaka mmoja, na nimeweza kuwa trained katika nchi ya Netherlands kama the youngest secretary general of a political party wakati ule. Sasa wakaniita kuweza kuwa executive director, wakaona kwamba nina uwezo, nina tajriba, nina elimu, nina ufahamu wa kuweza kuwa executive director wa chama ambacho kilikuwa kiko kwenye serikali. Sasa hiyo ndio ilonifanya kwenda kuungana na PNU Alliance baada ya kuitwa, lakini niliwacha Shirikisho Party of Kenya kwa sababu tuliona wapwani walikuwa hawako tayari kuunga chama chao na kusukuma, yani kusukuma ukuta ambao hau, yani there's no movement, wasukuma kitu hakiendi mbele, yani kujiumiza bure. Kwa hivyo nikaona ile siasa yetu ya kuwa ati wapwani tu na chama chetu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu wapwani walikuwa hawako tayari kuunga chama chao. Kwa hivyo mimi nika resign, nikasema wataniangalie shughuli nyingine. 2013, labda haya taka watu wajue, 2013 wakati mheshimiwa 2013 nilifuatwa na wazee kuwa nisimame kama seneta Lamu. Ni mimi sikukubali kusimama seneta wakati huo. 2017 pia kuna maombi ambayo nilipata kuwa niwe running mate wa mgombea mmoja wa ugavana, lakini sikukubali. 2022 nilipokuwa nimefuatwa kusimama Seneta, nikakubali useneta kwa sababu hakukuwa na zile pingamizi zilizo kuweko 2013 na 2017. Kwa hivyo kwa ufupi nimesimama Kisauni, labda kama kuna mtu ana nini nyingine anaweza nimesema nimesimama mahali mbali mbali.
Naam, asante sana mheshimiwa. Labda kule kusimama Kisauni mara mbili ndo kumechanganya baadhi ya watu, watu labda wamefikiri ni sehemu mbili tofauti, lakini umefanya vizuri kufafanua na kuliweka wazi jambo hilo. Tumefurahi.
Na kuna watu wanasema nilisimama Kwale, nimeona katika grupu nyingi akisema nilisimama Kwale, labda watanipa nini, lini nilisimama, nilipata kura ngapi. Wengine wakasema nilisimama Malindi.
Unajua mheshimiwa, ni katika siasa na katika siasa wale detractors ambao watataka kukuangusha lazima watazungumza mambo ambayo mara nyingi saa nyingine huwa si ya kweli.
Lakini sikusimama Malindi.
Kwa hiyo kuzuliwa hilo ni jambo la kawaida sana katika siasa. Labda siku moja wao pia tuwape nafasi waje watufahamishe huko Kwale na huko Malindi ulisimama lini.
Ndio,
Ala kuli hali, tusonge mbele, tusonge mbele mheshimiwa. Mwaka 2022 uliposimama sasa rasmi kwamba wewe wataka kusimamia kiti cha usenate 2022, wakati umetuelezea kwamba 2013 ulikataa ombi la baadhi ya wazee waliokutaka usimame.
ndio.
Sasa kwa nini 2022 ukakubali kusimama na huko nyuma ulikuwa umekataa? Mabadiliko yalitokea wapi hapo?
2013 kusema kweli, walioniomba mmoja ni kwa sababu Mheshimiwa Swaleh Imo alikuwa anasimama ugavana na alitaka nisimame kama seneta wake. Lakini mimi nikaona kwamba siwezi kupingana na ndugu yangu, rafiki yangu Hassan Albeit wakati wa 2013 anasimama. Kwa hivyo nikaweza kumwambia Abdurrahman Abudi ambaye alikuwa ametumwa, nikamwambia siwezi kusimama ikiwa rafiki yangu amesimama kiti cha useneta. 2017 chairman wangu na employer wangu Abdallah Fadhili aliniuliza niwe running mate wake, nikasema kwamba ikiwa Timamy wasimama ugavana, siwezi kusimama deputy kumpinga. Lakini 2022 rafiki yangu Hassan Albeiti akawa ameenda katika ubunge wa West, ikawa hakuna pingamizi ile ambayo ilinifanya nyuma nisisimame. Kwa hivyo nikakubali kusimama seneta 2022.
Asante sana. 2027 utasimama tena inshallah kama ulivyotangaza, na Mheshimiwa Hassan Albeti pia ametangaza atasimama naye. Hatungependa kutaja majina ya watu ambao hawako, maanake simuoni Hassan Albeti leo, lakini sitokupa nafasi ya kujibu swali hili.
Eh,
Nimetaja tu nimetaja kwamba ukumbuke hilo kwamba 2027 Hassan Albeti na yeye ameweka azma ya kusimama. Songe mbele mheshimiwa, tuzungumze masala sasa ya ishu za Lamu haswa.
naam.
Tushafahamu msimamo wako na historia yako. Kwa hiyo ishu za Lamu, tumekuwa na maseneta kadhaa kuanzia hapo 2013, Mheshimiwa Butiaba, akaja Mheshimiwa Anwar Oloitiptip na sasa tunaye huyu Githuka kama sijakosea jina lake, Githuku, kama sijakosea jina lake Githuku.
Githuku, Githuku.
Naam, ni tatizo gani ambalo umeliona katika uongozi wa Senate representation ya Lamu ambao wewe waona wahitaji mchango wako na wahitaji wewe mwenyewe kuingia kuboresha ama kurekebisha yale matatizo ambayo yako kwa sasa?
Naam, matatizo niliyoyaona ni kwamba kwanza nimeona katika kwamba mimi ni mwanasheria na katika katiba nimeona kazi moja ya Senate ni kwamba kila baada ya miaka 5 Senate inafanya mpangilio wa ugavi wa pesa za zile devolution fund zile ambazo zinaenda kwa counties.
Na wanaweka mikakati ya kwamba pesa zitagawanywa vipi katika hizi counties. Na bahati mbaya Lamu sisi tumekuwa tukipata pesa chache sana kwa sababu ya namna Senate ilivyokubali ugavi wa hizi pesa. Na moja katika shida tuliyopata ni kwamba wametegemea sana katika mambo ya population, wakisema Lamu kwamba watu ni wachache, ni kidogo, kwa hivyo fedha ambazo zinakwenda kule kwa development ni chache. Hii ni tatizo moja, kwa sababu mimi najua nilikuwa Bomas wakati tukitengeza katiba, na kama nilivyokuambia kutoka mwanzo, mimi ni mwanaharakati yani nimevutiwa na ile federal system ya utawala, na nafahamu kwamba, na pia nimekuambia mimi ni mtetezi wa haki, kwa sababu ile ukiangalia the human rights approach to development ni kwamba maendeleo yapelekwa pale yanapohitajika, irrespective of the population. Ikiwa kuna watu 10 wataka barabara na ni Wakenya, kulingana na katiba, wale watu 10 watakana wapate barabara. Na ikiwa kuna watu 100 tayari wana barabara, basi wale tayari barabara washapata. Na mifano iko tu, ukitukulia kama mji wa kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa, kaunti zile kama za urban counties zile, utaona barabara kule si shida kubwa, tayari ziko. Lakini kwa nini wapewe mfuko mkubwa wa barabara na counties kama Lamu ambapo barabara ndio zina shida, tupewe mfuko mdogo sana ambapo huwezi kujenga barabara yoyote? Sasa tatizo la kwanza ambalo nataka kukabiliana nalo ni kuongeza, kulingana na hoja za kikatiba na hoja za kisheria, mfuko wa pesa ama wa fedha ambazo zinakuja Lamu ili tuweze kupanua maendeleo ya Lamu. Tatizo la pili, ukiangalia katika kazi za bunge na National Assembly na vile vile Senate, haswa Senate, sisi tunatakana tupige msasa sheria zote ambazo zinahusiana na county, tuweze kuhakikisha kwamba hazituumizi zile sheria ambazo zinapitishwa na zinahusiana na counties, tuhakikishe kwamba kaunti yetu ya Lamu haiumizwi. Na kuna sheria nyingi ambazo zimepitishwa na sijaona seneta hata mmoja kutoka Lamu akiweza kupinga kusema. Nitakupa mfano tu. Kuna sheria inaitwa Kenya Roads Act. Kenya Roads Act. Na Kenya Roads Act ndio imetengeza KeNHA, imetengeza KeRRA, imetengeza KURA. Sasa fedha za kutengeza barabara zinapelekwa kwa hizi authorities, na ambazo ukiangalia katika Schedule 4 ya katiba, fedha, kuna mambo ya county roads yako chini ya county. Hizi ni fedha ambazo zingeongeza mfuko wa county ili kuweza kutengeza barabara zetu. Sasa tunaibika, lazima tuende State House, tupige magoti kwa Ruto, tulilie, tunataka barabara, na ilhali fedha ziko ambazo tungekuwa tumezipata sisi, lakini kwa sababu hatukuwa na uwakilishi wenye kufahamu na wenye kujua vitu kama hivi, wakaweza kupitisha, na hakuna hata objection sijaona ambayo watu wa Lamu wame. Kwa hivyo moja ya lengo ni kwamba tutakwenda kupiga msasa sheria kama hizi ili kuhakikisha fedha kama hizi za barabara zinakuja direct. Hivi sasa unaona kuna mambo ya housing. Ukiangalia katika county, county ndio imepewa uwezo wa kufanya mambo ya housing. Inatakikana fedha zije katika county ya Lamu. Lakini sasa nafanya hiyo ni Mheshimiwa Rais na kule national government. Sisi twafanyiwa, lakini ziko ni fedha ziletwe tufanye wenyewe. Kuna mambo ya ya agriculture yako katika county, lakini utaona mfuko mkubwa uko katika national government. Mambo ya health mpaka sasa watu wapigana, ambayo iko katika mikono ya county, lakini mfuko umefika uko national government. Sasa yataka tuweze kwenda kuzipiga msasa hizi sheria, na hata kama tutashindwa na wengi, tutashindwa lobby, kwa sababu nimekaa na wabunge wengi na hata governors na nini, wanaziona kwa hizi sheria ni sheria ambazo zinakiuka katiba. Na na imani kwamba ukileta mswada mzuri na ukifanya lobbying vizuri utaungwa mkono na counties nyingi za Kenya kuhakikisha kwamba sheria kama hizi zinabatilishwa na kaunti zinaongezwa fedha zake. Mwisho ni kwamba katika katiba tumeweka kwamba zile fedha ambazo zinakuja katika counties zisiwe chini ya asilimia 15 ya fedha zote ambazo zinakusanywa na serikali ya Kenya, lakini hatukusema zisiongezwe zaidi ya asilimia. Tumewacha kule upper ceiling kwamba zaweza kwenda 15, zaweza kupelekwa mpaka 40, mpaka 50. Sijasikia hata seneta mmoja wa Lamu kwamba akipiga kelele kwamba kwa sababu ni 15% ndio serikali inagawia hizi counties, Lamu inaathirika, kwa hivyo tunataka ziongezwe zifike 40. Sasa Lamu sisi ni kama washindikizaji watu katika bunge la Senate. Sasa tunataka watu wenye kuzungumza kwa sababu ya kufahamu na kuelewa mambo kama haya, na nina imani kwamba nina uwezo na ufahamu, na mkinipa uwezo huu kuwakilisha, ni mambo ambayo naweza kuyazungumza vizuri kule kwenye bunge la Senate, na huenda hata nikapata wenzangu wakaniunga mkono, kwa sababu nasikia katika kaunti nyingi wakipiga kelele.
Naam, asante sana Mheshimiwa kwa maelezo hayo mpana na marefu. Tumefahamu mengi labda ambayo tulikuwa hatuyajui. Kuna mambo mawili katika ili swala zima la ugavi ambalo limekuwa na tetesi kubwa katika taifa zima la Kenya, bali hata katika kaunti yetu ya Lamu. Jambo la kwanza ni tumekuwa tukisikia na tukiona katika vyombo vya habari, haswa wale maseneta wanaotoka katika sehemu ya Central Kenya au Mount Kenya, wao wana mfumo wao ambao wanauita one man one shilling one vote, kitu kama hiyo. Huo ni msukumo mkubwa ambao wao wauendea mbio. Pili, kile kiasi ambacho Lamu County huwa kikipata kutoka katika serikali kuu, yani ule ugawi wa fedha kutoka serikali kuu. Je, kwa maoni yako waona hazitoshi kwa sababu gani? Hazitoshi kwa sababu gharama ni nyingi katika kaunti, au hazitoshi kwa sababu kuna ufujaji katika kaunti?
Yeah, kabla hatujakuja katika ufujaji, ukiangalia katika budget ya maendeleo ya Lamu, kwa mfano, ikiwa tunataka kuboresha ukulima, agriculture, tunataka kuleta maji, moja katika namna ya kuhifadhi maji, sio maji ya bia yale ambayo tumeyazoea. Tunataka tupate proper dams, tujenge dams kama sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunahifadhi maji mengi, na sisi kwa sababu idadi yetu tukijenga damu tunaweza kupata maji mengi ambayo yanaweza kutusaidia katika maendeleo. Tukitaka kuleta maendeleo ya kiuhakika ambayo yataboresha maisha ya Lamu, lazima fedha ziongezeke. Mambo ya ufisadi ni mambo ambayo tunaweza kukabiliana nayo wakati fedha ziko katika kaunti ya Lamu. Kwa hivyo tatizo kubwa sidhani kama ni ufisadi. Tatizo kubwa ni kwamba pesa tulizonazo hazitoshi. Kwa mfano, ukiangalia Lamu ilivyo, hasa katika mambo ya transport, Ukitaka ku govern Lamu vizuri na uwe ile transport peke yake utoke hapa mpaka Kiunga na boti, gharama yake ni kubwa, kwa sababu kutumia barabara hivi sasa imekuwa ni vigumu kwa sababu ya usalama. Kutembea tu katika kisiwa cha Faza kwa mfano ni gharama zaidi kuliko kutembea katika mji wa Mombasa. Sasa ukiangalia zile challenges, unique challenges za kaunti ya Lamu inafanya gharama ya governance katika Lamu kuwa kubwa na gharama ya kuweza kuleta maendeleo inakuwa kubwa. Kwa hivyo tunahitaji fedha zaidi. Kuna kitu ambacho sijakueleza katika katiba pia kuna equalization fund. Kuna fedha ambazo zimewekewa zile marginalized counties ambazo moja ni kaunti ya Lamu. Hizi nataka pia ziongezeke, lakini la kusikitisha ni kwamba pia sisi katika zile marginalized fund tunapata fedha kidogo, kwa sababu ya hisabu zilivyopigwa zinapigwa kimakosa, kwa sababu tukiangaliwa sisi Lamu hatuangaliwi kama ni kaunti maskini. Sisi tunaonekana pia ni kaunti tajiri kulingana na vile tunaishi maisha yetu. Sasa hii pia misconception ya namna gani wanagawanya ile equalization fund yataka irekebishwe, kwa sababu zile factors wanazotumia kuweza kugawa pesa za equalization fund haziko sawa, hasa ukiangalia kwamba wanaangalia Lamu ni kama kaunti ambayo imepiga hatua kimaendeleo kuliko kaunti pengine zile za Northeastern, Marsabit na zile za pengine Narok, Kajiado, ambavyo sivyo. Kwa hivyo mimi naona tunahitaji fedha zaidi kabla hatujapambana na ufisadi. Ufisadi ni kitu ambacho tunaweza kupambana nacho tukiwa, kwa sababu system ziko, auditors report inatoka inaonyesha mahali gani pesa zimetumika vibaya ama hazikutumika vizuri na hatua tuweza kuzichukua. Lakini changamoto kubwa ni idadi ndogo ya fedha ambazo zaja Lamu.
Asante sana mheshimiwa, labda tuende kwa specifics kidogo ili tufahamu zaidi hii hoja yako kuhusu idadi ya fedha ambazo Lamu County hupata. Kwani sasa hivi Lamu County hupata kiasi gani? Na wewe kulingana na hesabu zako na maoni yako na tajriba yako ulionayo, hakika yahitaji kiasi gani? Nadhani tumefahamiana. Yaani sasa hivi Lamu County yapata kiasi gani, na wewe waona hizi hazitoshi, upungufu ni kiasi gani mpaka ziwe zitatosha?
Saa hii kama sikosei ni 3.8 billion tunapata, pesa chache sana. 3.8 billion tunapata, na kulingana na mahitaji ambayo twahitaji, kwa uchache tunatakana at least 10 billion katika kaunti ya Lamu ili tuweze kupiga hatua kimaendeleo. Kuna vitu vingi kwa sababu pesa nyingi zitaenda katika infrastructure. Lamu inahitaji infrastructure kubwa. Na bahati mbaya Lamu katika zile internal revenue collection ile ambayo sisi wenyewe tunapata katika kaunti yetu ni chache sana, kwa sababu hatuna vitu vya kuweza kutoza kodi ya hali ya juu kuweza kupata pesa nyingi. Kwa hivyo kwa ufupi, pesa unazozipata ni around 3.8 billion na hazitoshi. Ukiangalia nyingi zinaenda tu kwa recurrence na hata ile public service, county public service haijatimia kwa sababu kuna wafanyikazi wengi wahitajika katika kaunti ya Lamu, lakini hakuna fedha za kuwalipa. Kwa hivyo bado haijakamilika.
Naam. Hujatutajia kiasi kinachohitajika haswa kulingana na maoni yako wewe.
Ile deficit ambayo iko ambayo yafaa tuijalize.
Nimekuambia Kinachohitajika nimekueleza takriban ni 10 billion instead of 3.8.
Asante. Asante mheshimiwa. Shukran. Asante. Kwa hivyo hapo kuhitajika at least 6.7 billion extra.
Naam. Extra.
Asante sana mheshimiwa. Haya, hii naona hii figa ni kubwa. Tusonge mbele. Umetueleza kwa urefu mambo ambayo umepanga wewe kuyatekeleza Mungu akikujalia kuwa senator Lamu County mwaka 2027, ambalo moja ni hilo la kupigania pesa ziongezeke katika Lamu County. Umetufahamisha kwamba pia utaweka mikakati ya kupambana na ufisadi ambalo ni jukumu lako pia la oversight pamoja na representation na Senate bila shaka ni sehemu ya bunge la Kenya, kwa hivyo kuna na utungaji wa sheria hapo. So mbali na kuboresha sheria ya fedha katika bunge la Senate, waona ni mambo gani mengine ambayo utachangia kuboresha sheria za nchi haswa zinazoathiri kaunti ya Lamu?
Nimekupa mfano wa sheria kama ya the Roads Act. Kuna sheria nyingi kwa mfano zinazohusiana na mambo ya ukulima, mambo ya agriculture, sheria zinazohusiana na health, unaona, hata sheria ya education, kuna sheria nyingi ambazo zinataka zipigwe msasa, ziweze kuangazia maslahi ya kaunti na hasa kaunti ya Lamu. Kwa hivyo tutafanya audit ya zile sheria ambazo ziko zinazohusiana na kaunti na zile ambazo zimelemaza kaunti ya Lamu kupiga hatua ya kimaendeleo. Kwa hivyo sisi tutapigania kuweza kuzifanyia amendment ama some review ili maslahi ya kaunti ya Lamu yaweze kuangaziwa.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Tumekuona kwa muda mrefu ukijihusisha katika harakati za utetezi wa haki na mipangilio ya maendeleo na kuleta umoja katika kaunti ya Lamu. Tumekuona katika majopo mbalimbali, mfano umekuwa mwanambele kabisa katika Bajuni Council of Elders katika mikutano yao na katika mikakati yao mbalimbali, umekuwa ukijihusisha. Je, wewe nafasi yako ni gani katika jopo hili la Bajuni Council of Elders?
Mimi ni mmoja katika wale waanzilishi wa Bajuni Council of Elders, katika wale founders, alafu ni mmoja katika wale trustees, na pia nikapewa jukumu la legal advisor to the Bajuni Council of Elders, lakini sasa kwa vile nataka kiti nimewaambia sitoweza kufanya kazi na Bajuni Council of Elders kwa sababu ninajua harakati zao, wanataka kufanya nini. Kwa hivyo nimejiweka kando. Ukiwa umeangalia hivi karibuni katika harakati za BCE hunioni.
Ndio. Ni kweli sana.
Lakini mimi ni mwanzilishi kwa sababu kuna mambo mengi, kwa mfano katika maendeleo, na wajua msingi wa maendeleo ni katika katiba ni Article 43. Kuna zile tunaita socio economic rights, basic rights zile, na hiyo ndio msingi wa maendeleo. Na mimi kama seneta, Mwenyezi Mungu akinijalia, ikiwa nitafaulu, nitakuwa naangalia kwa kina sana socio economic rights, ile Article 43, vipi kaunti ya Lamu inapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Na nimesema moja ya mahitaji ni fedha, lakini kuna mambo mengi zaidi ya fedha. Kwa hivyo katika BCE kuna mambo ya culture, watu wanafikiria kuweza kukuza utamaduni, na utakuta pia culture katika county pia ni moja katika zile functions ambazo wamepewa. Sasa tunataka, na ukiangalia hata sports imekuwa chini ya culture. Sasa tunataka kutumia culture si kwa furaha, sio kwa entertainment peke yake, lakini culture iwe ni mahali ambapo vijana wanaweza kupata ajira katika kukuza culture, waweza kupata Ajira kama sehemu nyingi za ulimwengu ambapo culture sasa ukiangalia Wamasai wamepiga hatua kwa sababu ya kuuza mila na tamaduni zao. Mbali na hivyo Scotland, wale Scottish walipiga hatua kubwa kwa sababu ya mila na utamaduni wao, na watu wengi Australia, nchi nyingi ambazo zimetumia mila na tamaduni vizuri, imetoa mwanya kwa vijana kuweza kupata ajira, na kuna mambo mengi sisi ukiangalia kuna rasilimali nyingi ambazo tuko nazo. Tuna bahari, tuna misitu, tuna ardhi, tuna watu pia ni rasilimali, na sidhani kama zimetumika vizuri kuweza kuleta socio-economic development katika kaunti ya Lamu.
Asante sana mheshimiwa, labda turudi nyuma kidogo, mwaka 2022 ulipata kura nyingi sana mashallah, lakini kwa bahati ukashindwa kwa kura chache. Ni mafunzo gani ambayo umeyasoma kutokana na uchaguzi ule, na wewe waona umejipanga vipi mwaka 2027 kurekebisha yale makosa yaliyofanyika 2022, au ni challenge zipi ambazo zajirudia 2022 na zitatuathiri tena 2027?
Mafunzo niliyopata ni kwamba moja ambalo nilisoma ni kwamba kuna watu ambao walifikiri kwamba kunipigia kura mimi kwa mfano kutaweza yani walipiga kura si kwa misingi ya ni nani astahiki zaidi, walipiga kura kwa huyu ni ndugu yangu, huyu ni jamaa yangu. Kwa hivyo kura tukaweza kuzigawanya sana, na hii ndio ikafanya mmoja wetu akaponyoka katikati akatupita. Mimi nilishindwa na kura 216. Sasa moja ni kwamba lazima tufunze wapigaji kura kuweza kuangalia mtu ambaye waona hii kazi ya useneta aiweza zaidi, na pengine atakuwa mwenye uwakilishi mzuri na mwenye kuleta mabadiliko katika kaunti ya Lamu bila kuangalia kwamba huyu nilisoma naye, huyu ni ndugu yangu, huyu ni hivi. Tuangalie zile qualifications za mtu ambaye uko nazo, tumwangalie mtu amefanya nini nyuma, maisha, mtu mwenyewe ni mtu wa tabia namna gani, ni mtu mwenye kuweza ile kazi ama la. Tukifanya hivyo, hii ni moja ambalo naona tukiwafunza wapiga kura basi huenda tukafaulu, kwa sababu watu wakajua kwamba hii ni kazi ambazo sisi twaziweza kuzifanya vile zinavyohitajika kufanywa.
Asante sana mheshimiwa, naona muda wangu umekwenda sana. Swali la mwisho kabla sijatoa nafasi kwa wanaukumbi nao kupata fursa ya kukuuliza maswali ambayo wameyapanga siku ya leo au usiku wa leo. Itokee kwamba jamii kupitia majopo mbalimbali, kwa mfano kama hilo Bajuni Council of Elders ama wazee wa majopo mengine, itokee kwamba jamii iseme, ndugu Yusuf, wewe hii 2027 twaona huyu astahili zaidi kukushinda wewe, ingawaje wewe una juhudi nyingi, lakini huyu astahili zaidi kuwa seneta wa Lamu. Maamuzi yako yatakuwaje mheshimiwa?
Iwapo kutakuwa na harakati ya kwamba wazee wamekaa wakaweza kuangalia wakatupiga msasa na wakaona kwamba mmoja wetu nisokuwa mimi waweza, nimeshasema nyuma na hapa nasema tena, mimi sina shida, nitakubali ushauri wa wazee. Bora uwe ni muafaka wa watu wamekubaliana kwamba wamefanya ijtihadi mzuri na akapatikana mtu mwingine. Hilo mimi nimeshazungumza nyuma kwamba sina shida, watakavyoamua mimi nitakwenda nao inshallah.
Asante sana mheshimiwa, asante sana kwa majibu yako ya fasaha na umahiri mkubwa, na tunakushukuru kwa tajriba ulionayo na ufafanuzi uliotupatia usiku wa leo. Kufikia hapa maswali yetu kama waandalizi wa kipindi yamekwisha. Kwa hiyo nitarudisha kipaza sauti kwa dadangu Muna Abshir afungue ukumbi kwa waliohudhuria katika kipindi cha leo, nao wapate nafasi ya kuuliza maswali, na mfumo ni ule ule. Utainua mkono, utapewa nafasi uulize maswali mawili ndani ya dakika 2, ama ukiona huwezi kuuliza kwa kuzungumza, basi utaandika katika chat box na swali lako tu tutalisoma. Shukran wa jazakumullahu khairan. Asante sana mheshimiwa Muna.
Naam, shukran, shukran sana daktari na mheshimiwa. Sasa karibuni nyote wapendwa. Naona Enforcer amenyosha mkono hapa. Tuulizeni maswali, wale wanataka kuuliza one on one, nyosheni mkono tuwapatie nafasi. Enforcer, unmute.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Niko na swali moja. Nimefurahi kwa utangulizi ambao mheshimiwa ameutoa na ule ufahamu ambao alionao kulingana na tajriba yake kama mtu wa sheria. Mimi pengine labda swali langu ni moja tu ambalo linasema spectators are best players. Na saa hii ukiwa nje wewe ni kama wewe ni spectator, wewe unaona yale ambayo yanaendelea katika mambo ambayo ni sawa na ambayo si sawa. Na bila shaka kuna mambo, hakuna kitu ambacho ni kikamilifu, kila kitu kinakuwa na mapungufu. Wewe kama spectator ambaye una ufahamu mzuri wa kisheria na zile haki ambazo zimepeanwa katika serikali kutimiza majukumu yake, ni kipi unaona kwa serikali hii ya sasa, lau wewe kama mtazamaji, ambayo ingekuwa vizuri kurekebisha kwa awamu ijayo, ambao umeona kwa saa hii haiko sawa? Swali langu ni hilo moja tu, shukran.
Naam, nafikiri nina ruhusa ya kujibu ama ni kungoja maswali mengine niweze kujibu kwa pamoja, Sheikh Bahsan ama dadangu Muna?
Naam, unaweza jibu, unaweza jibu.
Shukran ndugu yangu Enforcer. Mimi kusema kweli, tatizo kubwa ninaloliona kwa sasa ambalo haliendi sawa ni mambo ya implementation ya devolution. Hii yote hii haiendi sawa kwa sababu imenyima nafasi ya maendeleo hasa katika kaunti zetu, na nimegusia wakati nikieleza nyuma na vile nilivyoulizwa maswali, nimeona kwamba implementation ya devolution haiendi sawa. Nitakupa mfano, nimetoa mfano wa ukulima. Ukulima ni function ambayo imepewa county. Matarajio ni kwamba fedha zinazohusiana na ukulima, yani budget iliyotengwa katika ukulima, hizi budget zingepelekwa katika counties ili counties ziweze kuja na mikakati ya maendeleo ya ukulima katika kaunti zao. Lakini utakuta wizara ya agriculture iliyo katika national government, katika bajeti yao wana fedha nyingi kuliko, wanapewa fedha nyingi ambazo zingeweza kuletwa katika kaunti, zingeweza kuongeza ule mfuko wetu na tukaweza kuboresha ukulima wetu. La pili ni mambo ya afya, health. Unaona mpaka sasa serikali inalumbana na kaunti, serikali kuu inalumbana na serikali za counties. Wamezuia fedha nyingi katika mambo ya afya, na hizi ni fedha ambazo kwa zije katika kaunti, kaunti ziweze kuboresha hospitali zao, ziweze kununua madawa kwa wingi, ziweze kuandika ama kuajiri madaktari wazuri na wafanyikazi wa afya wengi katika kaunti. Lakini haiwezekani kwa sababu fedha zimeshikwa katika Ministry of Health.
Ukiangalia mambo kama ya maji, counties pia zimepewa majukumu ya maji, lakini fedha nyingi za serikali ziko katika national government. Yani kwa ufupi, national government ina 85% ya fedha ambazo zinakusanya hapa Kenya, na ukweli wa mambo ni kwamba fedha hizi zingekuwa zimeenda county. Tunataka kuwe na at least kwa uchache 40%, sio 15% zinakuja katika county ili ziweze kuleta maendeleo, na hizi fedha ambazo zinaenda kwa hizi wizara zirudishwe katika counties. Hili ni moja katika yale mambo ambayo naona haiendi sawa. La pili ni katika mambo ya usalama. Ni kitu cha kushangaza kwamba mpaka sasa kaunti ya Lamu na kaunti kama ya Mandera, Wajir, Garissa ni kaunti ambazo hazina usalama, na mahali ambapo hapana usalama kuna athiri maendeleo. Kwa hivyo serikali haijafanya mikakati mizuri ya kudumisha usalama katika hizi kaunti na hasa kaunti ya Lamu. Bado inaonekana kwamba Lamu kuna kadhia ya mambo ya ugaidi, watu wanaogopa. Lamu imekuwa huwezi tembea usiku, lazima uwe restricted ikifika saa 11 na nusu ama saa 12 kasorobo, ukiwa hujaingia katika kaunti ya Lamu huwezi ruhusiwa kuingia katika Lamu. Sasa hii inaathiri maendeleo katika kaunti ya Lamu na inaathiri pia katika kaunti nyingine ambazo kuna ukosefu wa usalama. Kuna mambo ya kukabiliana na haki za kimsingi, kama katika hii mambo ya watu kuandamana. Serikali imekuwa ikiua vijana ambao waandamana bila kuzingatia sheria, hizi tunaita extrajudicial killings. Kuna vijana wameweza kutekwa nyara na wakapotezwa, hizi tunaita enforced disappearances. Bado serikali haijaleta usalama katika nchi ya Kenya kisawasawa. Sasa haya ni mambo mazito ambayo naona kwamba hayafanyiki vizuri na serikali yetu ya Kenya. Ndugu yangu Enforcer.
Naam.
Shukran, shukran.
Nadhani swali limejibika. Tuende kwa Mamun Abubakar. Unmute.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Naam, bwana mheshimiwa, ningependa kuuliza maybe mchango wako kabla uchaguliwe kama senator wa Lamu County, maybe miaka iliyopita, maybe ulikuwa na mchango gani katika jamii ya Lamu kwa grassroots, ambao at least waweza kujivunia kwa umesaidia jamii ya Lamu? Maybe ningependa kujua. Asante.
Shukran ndugu yangu Mamun. Mchango wangu kupitia kwa taaluma yangu ya uwakili, nimeweza kuwasaidia vijana wengi sana wa Lamu ambao walituhumiwa na kashfa ya kuwa wao ni magaidi na walikuwa hawawezi kuwa na mawakili. Kwa hivyo wengi niliweza kuwasimamia ni kesi zao ngumu ngumu, na alhamdulillah, kesi karibu takriban zote ambazo niliwafanyia walifaulu. Nimeweza kuwakilisha watu wengi ambao walikuwa na matatizo ya kesi za mashamba na aidha hawana fedha ama fedha zao zilikuwa ni chache, nikaweza kuwasaidia. Kuna kesi za succession nimeweza kufanya hivyo. Mbali na hivyo, kuna vijana wengi ambao waliweza kufaulu kwenda masomo pengine ya secondary, hawana fees. Kwa hivyo kupitia kwa maombi ya pengine mama zao ama familia zao, nimeweza kutoa michango yangu mingi kusaidia vijana school fees. Kuna mambo ya afya, watu wengi wameenda hospitali, hawana uwezo wa kulipa. Kwa hivyo zile fedha ndogo ndogo tutaweza kuchangia kujaliza.
Nimeweza kufunza vijana haki zao, yani training. Tumeweza kusaidia mashirika ya haki za kibinadamu katika kaunti ya Lamu kuweza kufuatilia kesi za uvunjaji wa haki. Kwa hivyo kwa kadri ya uwezo niliokuwa nao mdogo, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimefanya kulinda haki za watu kupitia kwa tajriba ambayo niko nayo na kile kichache ambacho nilichokuwa nacho kusaidia umma katika mambo ya kawaida. Shukran.
Naam, shukran. Faisal Miji.
Asante, asante sana dada Mona. Nataka kumsalimia ndugu yangu wakili kwanza, salamu alaikum.
Waalaikum salam Faisal.
Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba kabla hujala mpaka upike.
Naam,
Sasa wewe kama mgombeaji wa kiti cha seneta hapa Lamu County, kuna majukumu ya kuweza kuwapika watu wako waweze kuunderstand uraia, majukumu yao, namna ya kupiga kura na kuchagua kiongozi bora.
ndio.
Hayo ni majukumu ya viongozi wanastahili wafanye kabla ya election kufika. Wewe kama mgombea umefanya nini? Umetekeleza lipi? Umepanga mipango gani ya kuweza kuelimisha watu wetu waweze kuchagua viongozi ambao watakuwa ni viongozi bora na sio bora kiongozi tu? Na haya ni mambo unataka utueleze kabla ya election, umefanya nini na wataka kufanya nini ili kuelimisha watu wetu ndio waweze kuchagua na tuweze viongozi bora baada ya election inayofuata inshallah. La pili, ukijaliwa kuwa senator, Mungu akijalia, wewe kama wakili ambao una uzoefu wa kisheria utafanya jambo gani tofauti la kuweza kubadilisha leadership ya Lamu County kutoka vile ilivyo na iweze kuiboresha? Maanake majukumu ya Senate kuna mawili, kuna lile la county, kuna la national government. Yote hao pia ni mambo ambayo unataka tueleze functions au kitu gani utaweza kufanya ikiwa kitakuwa ni natija katika national government, ni corruption, kupambana na corruption ama ni kufanya nini, na katika county level utatusaidia kitu gani kuweza kuleta mabadiliko tofauti na wale maseneta watatu ambao tayari washapitia. Asante sana.
Shukran ndugu yangu Faisal. Kuhusu mambo ya elimu ya uraia kwa watu kuhusu mambo ya uchaguzi. Hii nimeanza kitambo na 2022 wakati pia nikisimama, nimezunguka sana katika kaunti ya Lamu na kila nikizunguka nikiwaeleza umuhimu wa hii haki tunapojua kuna zile tunaita political rights under Article 38 kama sikosei, zile haki za kimsingi kwamba ili mtu aweze kupata maendeleo, na kama nilivyosema pale mbeleni, haki muhimu ni ile iko katika Article 43 ya mambo ya socio-economic. Manake serikali iko pale kutupa hizi basic rights, hizi haki za kimsingi, unaona, elimu, maji, shelter, afya, chakula, unaona, na mtu atakana ajue hataweza kuzipata hizi haki kama hatakuwa atatoka kwenda kujiregister kama voter, hatatagua kiongozi ambaye atampigania aweze kuzipata hizi haki, mtu mwenye kufahamu na mwenye kuelewa. Hii tumefanya nyuma, lakini kwa sasa tayari nimeanza kuzunguka na kueleza watu. Nimekuwa na mikutano na vijana nikiwaeleza kwamba safari hii watu wote wanajua kwamba kuna vijana wengi ambao wamekuwa na harakati wakiitwa Gen Z za kutaka kupata haki zao. Sasa haki zao tumewaeleza kwamba hawezi kuzipata ikiwa hawatajisajili kama wapiga kura ama hata kutaka kupigiwa kura, na kama hawatajitokeza kufundisha watu kwamba ni kiongozi gani, ni sifa gani za kiongozi ambao atakikana waweza kuchaguliwa. Watu wasichague kama vile nilivyosema nyuma, umchague kiongozi kwa Sababu pengine ni kabila lako ama ni mtu ni rafiki yako ama ni jamaa yako. Chagua kiongozi ambaye ana zile quality za uongozi, waona kwamba anaweza kuleta maendeleo katika kaunti ya Lamu. Hii mikakati iko tayari, tumeanza na tunaendelea tukitembea katika kaunti ya Lamu kueleza vijana na kueleza wakazi wa Lamu haki zao za kisiasa. Kuhusu kubadilisha uongozi wa Lamu, unajua moja ya kazi ambazo hazikufafanuliwa wazi katika katiba, lakini tunaita katika lugha ya Kiingereza implied, naona functions za senator ambazo ukisoma katika katiba na katika sheria, senator mbali na oversight, senator atakikana awe ndio unifier wa viongozi wa county, aweze kumweka governor, aweze kuweka MCA, aweze kuwaweka wabunge, naona, pamoja, ili waweze kuja na one development agenda. Wote katika development agenda wawe na vision moja, sio governor ana vision yake iko hivi, MCA vision yao ni nyingine, wabunge wao mipangilio yao ni tofauti, lakini wakati watu wakikaa pamoja wakitengeza strategic plan, development plan ambayo inaungwa mkono na kila kiongozi katika kila kiongozi aliyechaguliwa katika kaunti, maendeleo yanapatikana kwa urahisi. Hii ni moja katika malengo. Mwenyezi Mungu akinijalia nikifaulu kuchaguliwa kama senator, ninataka kuwa senator ambaye ata unify leaders of the county of Lamu. Niweke governor, niweke MCA, niweke wabunge, tukae pamoja tuweze kupanga mipangilio ya maendeleo kwa pamoja na tuweze kuungana, na tukiungana sisi tunaweza kupata support kwa watu wengine nje ya county. Kwa hiyo hii ndio mipango ambayo ndugu yangu Faisal niko nayo, Mwenyezi Mungu akinijalia nikiweza kuchaguliwa kama senator. Na hii ni mipango ambayo niko nayo kwa sasa kabla sijachaguliwa, kuhusu elimu ya uraia, kuhusu mambo ya uchaguzi unaokuja na haki za kisiasa za wakazi wa Lamu. Shukran.
Naam, nimeona Samson hapo alikuwa amenyosha mkono. Sasa hii ameteremsha. Samson. Okay, nadhani ameghairi, hatauliza tena. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye ako na swali ataka kuuliza verbally? Okay. Haya, tuende kwa awamu yetu ya tatu, I mean, ingine ya kusoma kwa chat box. Naona mheshimiwa leo.
Samson Amerudi. Samson amerudi.
Oh, Samson amerudi. Okay, unmute.
Sheikh Abubakar, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi tunakutambua kama Simba kwa upande wa kazi yako ya uwakili na kazi yako ya utetezi wa haki.
Shukran.
Na mwanzo sisi kukujua hapa Lamu tulikujua kwa kesi ya ndugu yetu Hassan Albeiti tulipokuona ukiraruliwa makoti kwenye assembly ya Lamu. Sijui kama wewe mwenyewe wakumbuka.
Nakumbuka.
Okay, sawa sawa. Sasa Sheikh Abubakar, katika haya mazungumzo yako naona you are playing it very safe, kwa sababu wa concentrate sana na national government, kuwa if the national government is going to reinvent the wheel, basi our county will perform better, which naona kama sio ukweli, because we work with what we have. Kile tulicho nacho ndicho chetu, na yatakikana tu plan kulingana na vile tulivyopewa.
Kufikiria kuwa one time sisi tutapewa 10 billion is almost a fallacy because it's not going to happen. Kwa sababu kupewa 10 billion, it means kila mtu wa Lamu apewe more than 50,000 kila mwaka. Basi hatuna haja kumpa gavana hizo, ni kuja Mkunguni tunazigawanya tu, kila mtu anapata 50,000 yake, anapata maendeleo yake mwenyewe. Umenifahamu? So it's something that is not going to happen kwa sababu sisi we have a very small population. Shida iko ambayo wewe kama seneta wetu yatakikana uwe na capacity ya kuifuatilia ni shida ya lack of continuity of projects. Mtu anatumia 100 million kufanya mradi, mwingine akija anaufuta ule, anatumia another 100 million kufanya mradi wake. Umenifahamu?
Ndio.
Na the list is very long. Umenifahamu? The list is very long. Kisha tukirudi tuzungumze ninio kulingana na size ya kaunti yetu. I agree our county is very big, lakini demographically our county is very small. Umenifahamu? Kisha kuna issue ya kuwa Lamu ni nucleated settlement schemes or a nucleated settlement system. You can target the villages. Hata ukiweza kuprioritize, mwaka hunu nitafanya vijiji 10, mwaka ujao nitafanya vijiji 10, mwaka ujao nitafanya vijiji 10, before your term as a governor or whoever you're going to be, basi in those 5 years waweza kuhakikisha kuwa kila kijiji kina mradi ambao utabadilisha maisha ya wananchi. The issue is priority. What are we doing? Na what should we do? Umenifahamu? Nakubaliana na wewe on many issues. Okay, we need to force the national government ifanye hivi, ifanye vile, ifanye vile, lakini sisi twajua, sisi tulipotoka kwenye central system of government tukaja kwenye devolution, devolution imetupatia nafasi nyingi, especially hizi marginalized communities kama zetu. Umenifahamu?
Ndio, ndio.
Devolution is the solution for the marginalized communities. Wakati wewe wasema 3.5 billion is too little, wakati wa nyuma sisi kulikuwa kwafanya maendeleo kwa milioni 1, milioni 2. Umenifahamu? So the issue is planning and prioritizing the right projects and stop issue ya repeated projects. Huyu anafanya, akimaliza mwingine akija hufuta zile 3, 5, I mean, 20, 30, 100 million down the drain, mtu anaanza upya. Umenifahamu? So please, ukituelezea, tuelezee kulingana na your views for Lamu zaidi kuliko your views with the national government. Kwa sababu national government definitely kuna mambo hawawezi kufanya. They are already doing enough for Lamu County by bringing the 3.5 billion. Umenifahamu? Kitu chengine ni suala la pili nataka kuuliza kama activist. Naona maelezo yako mengi ni kuhusiana na your role as an activist, your role as a lawyer, lakini utajinasua vipi from activism, utajinasua vipi from activism to leadership, giving leadership for the people of Lamu? Umenifahamu? Mahali ambapo you can compromise your principles za nyuma ili watu wako wa benefit, then you should be ready to do that, kwa sababu by the end of the day it is the people of Lamu who will vote you into the Senate, and it is the people of Lamu who need your service. Umenifahamu? Sasa utajikata vipi na activism Ili uweze kufanya gymnastics ili watu wako wa Lamu wapate service yako. Kwa hayo mawili, asante sana. Na dada Muna, asante sana, nashukuru.
Shukran, ndugu yangu Abdulswamad. Nafikiri mimi sitokubaliana na wewe kwamba getting 10 billion is a fallacy. Unajua moja ya tatizo ya sisi kuwa hatupati maendeleo ni kutojiamini kwamba twaweza. Waswahili wasema hakuna lisilowezekana, na ingekuwa tuko na attitude ya hii kwamba haiwezekani, basi watu wasingefika mwezini kule. Wangesema kwenda mwezini ni sahihi, watu waenda Mars. Mimi naamini yawezekana kupata 10 billion ili maendeleo yetu yaweze kupiga hatua. Na hii ndio kazi kubwa ya Senate. La pili kuhusu kaunti ya Lamu, na vile kusema mimi ni activist, nafikiri ukiangalia roles za senator ambaye anatakikana aangalie kwamba hizo hizo 3.8 billion zinatumika vyema. Unataka mtu ambaye ana play an oversight role, na mimi naona ukipata activist ndio atakuwa a very good senator, kwa sababu activism ni oversight over duty bearers. Kwa hivyo utaweza kumpeleka mbio governor ukiwa na background ya activism. Na katika training ya activism ni kwamba sio activism peke yake, it is part ya quality of a leader. Inategemea, unaona, if you are a leader, you are a governor, your managerial skills ni different from a senator who plays oversight role, you know, unaona, mtu ambaye anakuangalia wewe unafanya. Kwa hivyo mimi naona kwamba senators watakikana wengi wawe activists kwa sababu waweze ku put the county government to account. Maendeleo, mimi nitakupa mfano, na nimezungumza hapa, Lamu matatizo, ukichukua 2013 kuanzia, na tuchukue tatizo moja tu la maji, kutokea 2013 Gavana Timamy alipokuja, 2017 Gavana Fahim alipokuja, na sasa Gavana Timamy yuko, unakuta tatizo kubwa ni source ya maji. Tatizo kubwa ni source ya maji. Kila mipango wanaofanya ni kupata source ya maji. Ukiangalia katika nchi ya Kenya, kaunti nyingi wanategemea source za maji, aidha ni mabwawa, kuna mabwawa mengi, maji kutoka mabwawa, ama wana mito mikubwa, unaona, ama maziwa, unaona, zile kaunti ambazo hazijaweza kupata sources kama hizi bado zina struggle sana na maji. Mombasa hapa imebidi wanajengewa damu pale Mazeras, kwa sababu Mzizima imekuwa haitoshi tena. Maji ya kutoka Athi River hayatoshi tena. Imeona wapate damu. Sasa katika kupata source ya Lamu ya maji, hii ni moja tu, kujenga damu ambayo tunaweza kuhifadhi maji ya mvua tukiyapata kwa muda mrefu yaweze, itachukua katika hiyo 3.8 ambayo tunapata nini, karibu 2 bilioni zinaenda pengine katika nini, 1.5 bilioni zinakwenda katika recurrence. Hiyo damu peke yake inahitaji zaidi ya bilioni 1. Kwa hivyo itakuwa tutumie fedha zote za mwaka kutafuta maji peke yake. Hujazungumza afya, hujazungumza. Sasa hawa magavana walioko sasa wana concentrate na development ndogo ndogo, na hizi development ndogo ndogo, they are not developments za kuweza kuturn the economy of Lamu iwe na faida.
Shida nyingine nitakupa mfano tu afya. Sisi tuna hospitali Faza ya sub county, tuna hospitali Mpeketoni, tuna hospitali King Fahad, tuna hospitali ndogo ndogo hizi kuweza kuzi equip zile hospitali ziweze kufikia mahitaji ya watu tunahitajia billions. Sasa ukitukua hili tuna la maji 3.8 halitoshi. Sasa imewafanya magavana wetu waende kwa miradi midogo midogo. Hebu jiulize, kutoka 2013 Timami na Fahimu, ni mradi gani viable wa agriculture wameleta, kununua matingatinga, kununua mbegu, kununua ukiangalia wakulima haujaboreka kwa sababu ya fedha tunazopata ni ndogo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mbali na kwamba hakuna continuity kwa sababu ya hii transition kwa gavana huyu na gavana huyu, akiingia hataki miradi ya yule, lakini hata wakiwa watataka kumaliza ile miradi, kwa mfano mradi wa maji tu, na ukitaka kumaliza, fedha tulizonazo hazitoshi kuweza kutatua tatizo la maji Lamu. Kwa tunahitaji fedha nyingi ambazo tunaweza kupata source ya maji yenye kutosheleza watu wa Lamu baada ya kutegemea visima ambavyo havitutoshi sote. Leadership ambayo tuko nayo, unaona katika Lamu, nimeeleza hapa nyuma kwamba gavana amekuwa na mipango yake, senator na mipango yake, wabunge wana mipango yao. Hakuna a unified approach to development. Sasa mimi nimezungumza kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia na kwa ushauri wako na watu kama nyinyi na nyote ambao mko hapa, tukishikana, tukiungana pamoja, tukiwa na a unified development plan for Lamu, naona tutapiga hatua. Tuweze kuangalia priority ni zipi, na development ninazoangazia mimi ni zile development ambazo zitaleta natija. Kwa mfano agriculture, kuna opportunities za employment ikiwa tutafanya nini, vijana wetu watapata kazi katika employment. Tuna blue economy, vijana watapata watu, vijana wetu tuko ni wachache. Tukiweza kuboresha proper development katika hizi resources ambazo tuko nazo, vijana wengi watapata kazi na tutakuwa uchumi wetu utapanda juu. Kwa hivyo mimi nataka uwe very optimistic kama mimi kwamba twaweza kupata fedha nyingi, lakini hizi ndogo ambazo tuko nazo tutazisimamia vilivyo, ziweze kuhakikisha kwamba ile miradi midogo ambayo ipo kwa sasa pia inafanikiwa. Shukran.
Naam, Abdulswamad, nadhani swali lako limejibiwa, maswali yako yamejibiwa. Naona kuna tena. Naam.
Naweza ku have the final word, nafikiri.
Naam, you can wind up.
Kwa sababu naona hakuna mkono mwingine. Nakubaliana na wewe Sheikh Yusuf kwa maelezo yako, alhamdulillah, you very eloquent na umeelezea vizuri kusema kweli. Lakini umesema one key thing ambayo wewe umesema ambayo is the game changer, unifying the leadership of Lamu kwa masala ya development.
Naam.
Umenifahamu? If that can be achieved, then sisi tunaona Lamu bora ya kesho. Umenifahamu? Lakini ikiwa watu wataendelea kupigana vita and imaginary wars, because these are imaginary wars, watu they are chasing their own shadows. Umenifahamu? Hawataki kuconsult with the people, they don't want to consult with their fellow leaders. Sasa by the end of the day kila mtu yuwavuta kwake, and by the end of the day hakuna maendeleo tutapata kama jamii ya Lamu.
Kabisa.
Umenifahamu? Lakini wewe umesema the key word there, unifying the leaders. Once you unify the leaders, you will also unify the people. Umenifahamu? Na watu watatoa mwelekeo kulingana na ile njia ya sawa ya kufuatwa. Umenifahamu? In many places maji ni shida, Lakini watu wametafuta solutions, umenifahamu, na solutions ambazo ni mwafaka zaweza tumika zika avail potable water kwa watu wao, umenifahamu. Lakini the key word is unifying the leadership of Lamu na kuleta mwelekeo mmoja. Na mimi naamini ni mmoja katika, I have faith in your leadership, I have faith in your way of thinking. Naamini pengine in the future ukiwa utapata nafasi ya uongozi wa Lamu, basi we see a bright future for Lamu County. Asante.
Shukran, shukran.
Naam, Mheshimiwa, naona pia kwa chat box hakuna maswali mingi isipokuwa tu moja.
Naam.
Okay. Acha nikuulize masalamu kwanza ulizoulizwa. Enforcer asema asalamu alaikum. Ukamjibu hatujambo, hofu kwenu. Yahya Shia akajibu alhamdulillahi. Then Yahya akasema hata Richard si alisimama Mombasa. Faisal Mija akasema nataka kumpongeza Kipindie na ndugu yangu wakili Hon Yusuf Abubakar kwa maelezo na ufasaha katika kutufahamisha. Enforcer akasema swali langu ni kwa serikali ya kaunti hivi sasa. Hakuelezea swali. Alafu kuna swali ambalo limeulizwa kwa WhatsApp group wakati mimi na share zile posters kwa group ile ya Wanati wa Lamu.
Ndio.
Kijana ameuliza, asalamu alaikum mheshimiwa, wewe kama advisor wa governor umemuadvise nini Issa, na kuna mambo mingi yanafanyika Lamu. So sijui kama utalijibu hilo, tumjibu alafu kwa WhatsApp.
Naam, nitamjibu. Shukran, sijajua ni ndugu yangu gani ameniuliza hilo swali. Kuna mambo ya kisheria ambayo governor, na unajua governor ni mwanasheria pia, kwa hivyo mara nyingi huwa hahitaji ushauri wangu, lakini kuna mambo ya kuhusu investment, kwa mfano mambo ya private partnership, kwamba kuna watu wanataka kuja kuwekeza Lamu. Kama tulivyoeleza, kwa fedha zetu ni ndogo, wanataka kufanya kujenga industries nini katika Lamu. Sasa kisheria ni njia gani inaweza kufanyika kwa public private partnership? Hii ni moja katika ushauri ambao nimempa governor. Kuna wakati ule wa kadhia ya Mairungi ama Muguka kisheria, sheria katiba ya 80, sheria ya 80 ni kitu gani inatakikana kifanywe na county. Ni baadhi ya ushauri ambayo, na unajua ushauri mimi hutoa wakati nimeulizwa tu, ulizwa kuna kitu fulani hutoa, na mambo mengi ya kisheria kuhusu mambo ya afya. Naona kuna ni namna gani tunaweza kupata ku retain fedha katika county katika mambo ya afya kupitia mahospitali zetu. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo nimemshauri governor kisheria. Ushauri wangu ni wa sheria tu. Shukran.
Naam, naam, shukran. Tukimalizia, anasema mheshimiwa anakuwa mzalendo kumlinda bosi wake Timamy. Alafu amemkaribisha Albeiti na kuomba muulize wakili swali. Naona tumemaliza maswali kwa siku ya leo. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe kabla sijakupatia ufunge closing remarks zako, narudisha session kwa Daktari Dr. Bahsan. Mkaribishe tena wakili afunge.
Naam, asante sana dadangu Muna, na asante sana Mheshimiwa Wakili Yusuf Abubakar kwa maelezo yako na ufafanuzi. Tutakupa dakika 2 za mwisho za kauli ya kufunga kipindi chetu cha leo kabla hatujafunga rasmi. Karibu Mheshimiwa.
Shukran Daktur. Pole, najua hutaki nikuite Daktur, lakini mimi napenda kwa sababu hupenda sana watu waliosoma na hutaka kuwatambulisha. Kwa hivyo usione haya tukikuita Daktur kwa sababu ni faida yetu. Mimi nashukuru kwanza, nakushukuru wewe na dadangu Muna kwa kunikaribisha katika ukumbi huu. Nawashukuru pia ndugu zangu wote walionisikiza wakaniuliza maswali. Kama nilivyoanza, mimi nina imani kwamba Lamu tuko na resources za kutosha, tuko na rasilimali za kutosha, na lau tutaweza kushikana tukaungana tukawacha hizi siasa za mikao, tunaweza kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo, na vijana wetu wakaweza kupata kazi ndani ya kaunti ya Lamu. Moja ya malengo ya devolution ilikuwa ni kupunguza hii rural urban migration, watu watoke Lamu waende kutafuta kazi Mombasa. Sisi tuko Mombasa kwa sababu hatuwezi kufanya kazi Lamu. Tukaona kwamba tuweza kukimu maisha yetu, tunakimbia tuenda Mombasa. Wengine wengi wametoka wameenda miji mingine, lakini devolution ilikuwa inataka kuleta maendeleo katika counties ili watu waweze kukimu maisha yao ndani ya counties. Na mimi nina imani kaunti ya Lamu inaweza kukimu maisha ya wakazi wa Lamu na hata wale waliotoka katika vijiji vyetu kule barani, tuna imani kwamba tunaweza warudisha na wakaweza kupata maisha bora katika zile sehemu zao kwa sababu ya rasilimali walionayo. Nawaomba tena ndugu zangu, munipe support yenu, munipe, muweze kunisaidia katika harakati za kugombea kiti cha useneta, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia taufiki, nina imani tukishirikiana tunaweza kubadilisha maisha ya watu wa Lamu. Shukran, wabillahi taufik.
Asante sana, asante sana ndugu yetu Mheshimiwa Wakili Yusuf Abubakar kwa maelezo hayo na kwa kauli yako hiyo ya mwisho. Twapenda ifahamike kwamba si mara ya mwisho hii kwa ndugu yetu Yusuf Abubakar kuja kuzungumza na sisi, kwa sababu kipindi chetu kina malengo ya kuendelea leo na kesho na kesho kutwa, Mungu akitupa uhai na uzima insha Allah. Kwa hiyo kutakuwa na, yani, kuendelea kwa mazungumzo. Tutamhitaji siku nyingine pia arudi tena kuzungumza, kwa sababu kuna baadhi ya nukta leo labda hakuzitaja kwa sababu ya wakati au kwa jambo jingine lolote. Kwa hiyo tutamhitaji baadaye, na wengine pia tuliotangulia kwa kuzungumza nao waliokuja kabla yake pia tutawaalika tena kwa mara ya pili inshallah, Mungu akipenda. Lakini leo sina budi kumshukuru na kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba yangu mimi binafsi na niaba ya mwenzangu ambaye tunashirikiana kuandaa kipindi hiki, dadangu Muna Bashir, pamoja na washiriki wote waliohudhuria katika kipindi chetu cha leo na vipindi vyetu vyote vya kila siku ya Jumapili. Tuwashukuru. Na tumwomba Mungu inshallah amwafikie ndugu yetu Yusuf Abubakar, amfungulie milango ya kheri na amkubalie kila nia yake njema insha Allah. Kufikia hapa, ningependa katika wazee wetu mmoja atufungie kwa dua, na nikiwakumbusha kwamba wiki ijayo inshallah tutakuwa na mgeni mwingine siku na wakati kama wa leo.
Amin.
Naam, katika wazee wetu mmoja hapo atufungie kwa dua inshallah. Namuona Chairman amenyamaza sana leo, Chairman. Chairman Abdullah Fadhil ndo hututilia dua, mashallah yeye. Kuna wengine pia hapo.
Haya.
Said Albeit. Naam, Said.
Mimi nitatia dua.
Naam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Amin.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق.
Amin.
Amin.
وألسنتنا من الكذب.
Amin.
Amin.
وأعمالنا من الرياح.
Amin.
Amin.
وأعيننا من الخيانة.
Amin.
فإنك تعرف ما تخفي الصدور وما تخفي العيون.
Amin.
وصلى الله على سيدنا Muhammad وآل بيت الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Shukran. Wa jazakallah Said Hassan Albeit. Kufikia hapa tumemaliza kipindi chetu kwa usiku wa leo rasmi. Kwa hiyo tutatoa ruksa kwa wale ambao watakuwa na dharura ya kuondoka, ila wale ambao huwa wakishiriki katika kipindi chetu cha bonus, basi milango iko wazi. Lakini naona dada yangu Raya hayuko leo, kwa hiyo sijui usukani nimwachie nani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
La hawla.
Mzee wangu Albeit.
Lakini usimuue, tafuta mtu, kwa sababu kuna mambo mengine hata sisi ukiajibu utaweza yeye mwenyewe ajue namna atakavyozungumza na mtu ambaye atamjibia kama atatafuta shughuli.